Na ku pe nda do do la.
Konki, kumbe una mwandiko mzuri kiasi hichi. Natamani mwandiko ningekuwa nao mimi. Una mwandiko mzuri sana. Hebu tuone umeandikaje. Ulikuwa unaandikaje na mimi niandike? Umeandikaje?
Na ku pe nda do la.
Na ku pe nda Konki, si ndio hivyo?
Brandi, unaona kutoroka pale nyumbani ni sahihi?
Asia, pale nimeishi kwa mateso, sili, nanyimwa chakula, nafungiwa nje, nikaona bora nitoroke. Nikikwambia unipeleke kwa mamangu hautaki. Ulitaka nifanyeje?
Hivi nikikwambia kitu unaweza ukaniamini?
Sema tu.
Siku nyingi ulikuwa unataka nikupeleke kwa mamako, lakini unaweza kuamini kuwa ulikuwa unakaa na mamako?
Nini?
Na ndio maana nikakuuliza, utaamini?
Asia, bosi Chefuchefu ni mamangu? Hiyo haiwezekani. Bosi Chefuchefu hawezi kuwa mama yangu.
Brandi, kataa ukubali. Bosi Kichefuchefu ni mama yako mzazi, na hii siri anaijua mama yake na bosi Kichefuchefu ambaye ni bibi yako wewe.
Umekosea. Mimi sikuandika Konki, nimeandika Dola.
Lakini mi nimeandika Konki. Kwani kuna ubaya kumwandika Konki?
Dola, umesema?
Mi nakupenda Konki tena sana.
Unanipenda mimi?
Kwani ni ajabu mimi kukupenda?
Siku nyingi Dola, sijaona tabasamu lako. Tabasamu lako linamaanisha unanipenda?
Mimi ninakupenda. Halafu nilikuwa na wazo, unaonaje mimi kwa sasa hivi nikaishi nyumbani kwenu?
Umesema?
Tukaishi nyumbani kwenu, kwa sababu tukiwa nyumbani kwenu tunakuwa na amani, furaha, upendo. Unajua kakaangu kabisa ana wivu, tukiwa pale anaweza akatuharibia upendo wetu, ila tukiwa nyumbani kwenu tunaishi tunavyotaka sisi. Au hutaki?
Yaani nikuoe?
Ndiyo. Yaani wewe uwe mme wangu, mimi niwe mke wako. Kaka, hivi haya maisha tutaishi hivi mpaka lini? Hizi siku mbili kwangu mimi ninaona kama nimeishi miaka 10.
Kila lenye mwanzo waga halikosi mwisho, mdogo wangu. Mimi naamini haya yote yatapita, ni jambo la muda tu.
Kaka, haya yote nilikwambia, lakini hukutaka kunisikiliza wala kunielewa. Sasa ona, tunaishi kama wakimbizi katika nchi yetu. Kweli ni halali kweli?
Huu sio muda wa kulaumiana, ni muda wa kufikiria namna gani ya kufanya ili mimi na wewe tuwe salama, kwa sababu tukianza kulaumiana sisi kwa sisi tutakuwa wageni wa nani?
Hili lishakuwa la kwetu sisi. Nilichokuwa nakiomba ni kitu kimoja. Vipi kwa upande wa Asia na Konki? Wenyewe wanasemaje kuhusu pale nyumbani? Asia amepata sehemu ya kulala?
Asia sina taarifa naye, ila Konki taarifa zilizopo kasharudi nyumbani kwao.
Asia una taarifa naye?
Ndiyo.
Ina maana toka juzi hujui Asia kalala wapi? Hajakamatwa?
Mi sijui chochote kuhusu Asia.
Vipi wewe, umepata sehemu ya kulala?
Nalala gesti.
Ina maana ninapaka bibi?
Kwa hiyo rudi kwa mamako, kamwambie wewe ni mtoto wake.
Asia, mimi kurudi kwa bosi Chefuchefu siwezi.
Achana na haya maisha ya kulandalanda mtaani, rudi kwa mamako. Nadhani tumeelewana.
Gesti? Kwani umeenda gesti?
Kaka, nimetafuta sehemu ya kulala nimepakosa. Nikaona sehemu sahihi ya kulaza mwili wangu ni gesti. Kaka, kuliko nilale mapolini au majumba mabovu, si bora nilale gesti?
Gesti nalipa shilingi ngapi kwa siku?
Nalipa 7,000.
Sawa. Pesa ulionayo ni ndogo, haitoshi kwa maisha ya gesti. Inabidi utafute chumba upange na uache kwenda gesti. Ni sawa mdogo wangu?
Kaka, hela niliyokuwa nayo haiwezi kupanga chumba.
Pole sana mdogo wangu. Jitahidi kesho tukutane tena nikupatie pesa ya kupanga chumba. Sawa?
Ila kaka, wewe unalala wapi?
Ukiwa huna kosa la kuikosea serikali, huwezi kujua magerezani wanaishi kivipi. Na ukiwa haujafa huwezi kujua makaburini wanalala vipi. Nisamehe kwa haya maisha ambayo nimekusababishia kaka yako. Mdogo wangu, nimeamini sehemu ya kujifunza maisha ya duniani ni sehemu kuu tatu, na ambazo naona kama mimi kwa sasa hivi naenda kuzifikia: makaburini, gerezani na hospitali. Ukiwa mzima, una afya njema, huwezi kujua hospitali kuna nini. Nenda basi kalale kapumzike na usitembee tembee ovyo ovyo. Ina maana familia yangu nimeingiza kwenye matatizo kiasi hiki. Dola mdogo wangu, unalala gesti, nilikuwa na sehemu nzuri ya kulala.
Dola, karibu.
Asante. Konki, hapa ni wapi?
Dola, hapa ni nyumbani kwa babu yangu. Jisikie kama uko nyumbani.
Konki, mbona babu yako anaonekana ni mtu mwenye hela, tajiri, halafu wewe unaishi maisha mabaya ya kuokota makopo? Una maana gani kufanya hivyo?
Dola, kilichotuleta hapa ni ndoa. Vitu vingine mimi sivifahamu.
Ila ni muhimu kujua. Konki, mimi na wewe tulikubaliana tunaenda kanisani.
Babu yangu ni Mwislamu. Kilichotuleta hapa atufungishe ndoa.
Ndoa? Mimi na wewe tumekubaliana kwenda kanisani. Kwa babu yako tumefuata nini?
Dola, tunachotaka ni baraka. Tusilete udini kwenye ndoa yetu. Mungu wa Islamu na Mungu wa Kristo ni moja.
Hata kama Mungu ni mmoja, ndoa ya Kikristo na ndoa ya Kiislamu ni vitu viwili tofauti. Tunapaswa kwenda kanisani ili tubariki ndoa yetu.
Tunachotaka ni baraka. Naomba tubarikiwe.
Sawa, nimekubali. Huyo babu yako yuko wapi?
Nimefurahi kusikia hivyo. Naenda kumuita babu.
Konki, unaniogopesha. Mbona umekuja mnyonge?
Lazizi, sijui tunafanyaje. Babu yangu inaonekana hayupo.
Kwa hiyo kama babu hayupo, ina maana ndoa haipiti tena?
Kapipi, Kapipi, ushapata msaada?
Usijali, hii siku siwezi kufeli. Naenda kumtafuta shehe au mchungaji. Naomba unipe dakika 10 au 5. Ninachokitaka leo ndoa ipite.
Basi fanya haraka, nenda usichelewe. Yaani hapa akishanioa nitamshawishi tuje kuishi hapa. Wana nyumba nzuri, alafu nika kwenye chumba kimoja, chumba chenyewe kama choo, hakina mbele wala nyuma. Cheki TV mkubwa, hata kakaangu akasome msabufa. Mashallah. Konki, mwaishe huyo mchungaji au shehe tuje kufunga ndoa. Hadi joto. Tena nanichelewesha. Yaani hapa nikikaa kama hivi nitanitaka. Jamani, kila kitu hapa duniani ni mtaji. Nishapata pa kukaa. Kakangu hata kama akilala mtaroni, kwenye michaka huko atajua mwenyewe. Hata sijali. Wow. Wana kabati la vyombo alafu kaka ana. Wow. Mrs. Konki, nitanenepa. Hadi kioo. Konki mwenyewe anachelewa. Hii nyumba jamani itakuwa nzuri. Kaa hapa. Fanya hivi. Jamani. Kuzuri. Mashallah. Tumeleta misitu kum. Yaani hapa nakaa. Ewa. Viti vizuri, sio kama vya kaka. Embu nikikaa chini nakula. Shida za nini?
Mambo ya shida mimi sijazoea. Jamani, kumbe kuolewa raha eh? Nilichelewa wapi mimi? Sijui remote ndio hii, maana remote nyingi. Kae nazo. Tatesti mdogo mdogo. Oi. Isiyo bwana. Ewa. Uwe. She, hebu fanya haraka tufungishe ndoa. Sijui shehe, sijui mchungaji. Hebu fanya haraka tufungishe hiyo ndoa. Naongea na wewe, fanya haraka. Au wewe sio shehe? Mume wangu, umeniletea kiziwi bubu au? Mbona ongei?
Unaweza kuongea bila kunigusa. Ongea shida zako, maliza. Huna shida, nyanyuka, ondoka.
Mimi nataka nikusaidie, lakini kwa sharti moja. Je, uko tayari? Pale nyumbani unaweza ukapata nafasi ya kulala kuanzia leo mpaka kufa kwako. Nafasi iliyopo ni chumbani kwangu mimi.
Usinitumbulie macho, anzisha ibada yako hapa. Kemu. Duniani kuna mambo. Shehe gani kakaa hivi? Au wewe ndio shehe unagombanisha ndoa za watu? Unatuma ufungishe ndoa alafu kwenye cheti unaweka namba ya simu ili baadaye mpigiwe simu mwanze kugombanisha ndoa za watu.
She, vipi? Tufungishe.
Umeambiwa ufanye haraka. Au wewe hujui uchungu wa ndoa? Ndoa siku hizi ni dili. Unajua ni mabinti wangapi wapo mtaani hawajapata ndoa yoyote? Mimi nimeipata afu unachelewesha kufunga ndoa.
Okay, sawa. Nipo tayari kwa kufungisha ndoa. Naomba ubani.
Ubani? Ubani ndio nini? Hapa hakuna cha ubani. Bariki ndoa, biashara iishi.
Ehe, mwanaume ndo nani?
Konki.
Je, uko tayari kulala na mimi?
Wait, shut up, funga mdomo, kopo lako is very gas, kunguru mweusi, nyama ya tako wewe. Yaani mimi chumbani kwako nifuate nini? Nikafanye kitu gani cha ajabu?
Si unataka kusaidiwa au?
Hivi wewe una nia ya kunisaidia mimi? Nimekwambia boss kichefuchefu, basi nisaidie, nilale hapa sebuleni, nilaze hapa sebuleni. Hutaki. Nikakwambia basi chini ya meza hapo unapolia chakula, basi ikifika muda wa kulala nyinyi mnaenda kulala, mimi nitoe meza nilale chini. Hutaki. Nikakwambia basi kama hutaki, huku nje kwenye corridor, basi niweke boksi zangu nipate kulala, nipate sehemu ya kujistiri, kujificha kwenye hili tatizo. Hutaki. Leo hii nataka kunitoa sehemu nilizokataa, unanipeleka chumbani kwako ili unitumie vizuri, si ndio? Ili unipatie wadudu, si ndio? Wewe sio bure, utakuwa mwathirika wewe. Tatizo la kwanza halijaisha, unataka kuniongezea lingine, si ndio? Nife na ukimwi, nife na magonjwa ya zinaa yasiyojulikana, si ndio? Yaani mimi nikalale kwako, nisikize bosi kichefuchefu, baki na msaada wako.
Anaitwa Konki.
Sasa mama, nimekwambia wewe. Simwambia huyu mume wako huyu.
Samahani. Ongea.
Hivyo hivyo naitwa Konki.
Naona nyie ampo serious. Katika dini yetu ya Kiislamu hakuna mtu ambaye anaitwa Konki. Ungeitwa Rajabu, Juma, Yasini. Hapo ingekuwa vizuri. Konki?
Wewe una shida na jina, una shida kubariki ndoa?
Naitwa Ramadhani Ali Ramadhani.
Ehe.
Naitwa Dora Bernard Mbigili.
Mtoto pochapu.
Ndoa muhimu ukiona hivyo.
Yote majina yako hayo.
Andika haraka haraka, naitwa Dora Bernard Mbigili. Usisahau kuandika na tarehe. She, mbona umeganda kulikoni?
Jina langu limekuwa tamu kulisikia, Alimasi au imekuwaje?
Kwa hiyo wewe umetoroka kijijini, umemtoroka mama yako na kaka yako ili uje huku mjini ufunge ndoa, si ndivyo?
Baki na msaada wako, mimi sihitaji msaada wako. Kama ni yako ni kunisaidia hapo nitumie, mimi sitaki.
Eh? Hili dishi kulala halina, kusaidiwa halitaki.
Halo?
Halo.
Kapipi.
Aliwata ni Wakatavi. Niambie kaka.
Ulisema mdogo wako anaitwa nani?
Dora Bernard Mbigili.
Dola?
Ndiyo kaka.
Ah, basi hamna shida.
Nilijua tu wewe sio shehe. Shehe gani alikuwa anakodoa macho? Alafu shehe gani ana kibaragashia? Mbea, hebu toka hapa.
Shehe, mambo gani hayo sasa? Kapipi anatokea wapi? Wewe umekuja kufungisha ndoa. Ukimaliza kufungisha ndoa, ondoka. Hayo masawa Kapipi ametoka wapi?
Baby, anayenioa ni wewe na ninayeolewa ni mimi. Tutajibariki wenyewe. Wewe, hebu toka hapa. Toka. Kwanza maisha yenyewe shobo tu, kutaka kujua nyumba yetu na uzuri gani. Hauna lolote hapa. Kwanza nashukuru kumfahamu Kapipi. Kapo hapo uwe shahidi wa hii ndoa. Baby, kuanzia leo mimi Dola Benadi Mbigili nimekubali kuwa mke wa Konki kwa shida na raha. E Mungu nisaidie. Sema basi.
Nimekubali. Ramadhani Ali Ramadhani, nimekubali kuwa mume wa Dola katika tabu na raha. E Mungu nisaidie.
Sasa wewe Shehe Ubwabwa ndio shahidi wa hii ndoa. Nenda ukamwambie Kapipi kuanzia sasa hivi Dola mdogo wako ni mke halali wa Konki.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Mashabiki zetu,
Je, mtaipenda movie mpya?
Kila lenye mwanzo alikosi mwisho. Uwepo wenu umekuwa ni faraja kwetu sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa kazi yetu Nakupenda ndiyo mwanzo wa kazi yetu mpya.
Tunaomba mkae mkao wa kula.
Vile mlivyoipenda Nakupenda, basi mkaipende na kazi yetu mpya inaitwa Muuza Miwa.
Muuza Miwa.
Narudia tena, inaitwa Muuza Miwa. Tunaomba sapoti zenu, msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Usiache kutufuatilia
kule YouTube, search Kapipi OG.
Mashabiki, mwanzo wa tamthilia yetu ya Nakupenda ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 10. Ni mengi ambayo yalitokea kwenye hiyo tarehe ambayo siwezi kuyazungumza, lakini nawapa pole wale wote ambao walikutwa na hili janga la tarehe 28. Sasa basi, hii movie yetu ya Nakupenda tunashukuru sana, wengi mmeipokea na wengi mmeifurahia sana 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 sana. Mimi nasema asante. Hivyo basi, ninakuja na kitu kingine kipya cha tofauti, kama ilivyo tofauti mtoto kumpenda mtu mzima. Sasa nakuja na Muuza Miwa.
Season 1 ya Nakupenda imeishia hapa. Nimekubali kuolewa na Konki.
Hatimaye nimeshinda. Azam TV na mashabiki, kama mkupenda mimi kumpenda Dola, naombeni nisamehe. Ulikuwa ni usika niliyopewa wa kumpenda Dola. Sasa basi, Hii kazi yetu ya muuza miwa, naomba muipende kama mnavyoipenda Nakupenda.